Kuna kuwepo na maandalizi kwa ajili ya harusi, lakini inapofika steji ya kufa kunakuwa hakuna maandalizi. Katika kipengele ambacho kinahitaji neema kubwa sana ya Mungu ni katika hiki kipindi cha ujane, na kinawafanya waendelee kukandamizwa chini ni kwa sababu anataka tu kuendelea kusaidiwa wakati wote. Unachotakiwa kitu cha kwanza, lazima ukubali. Kufiwa na mume sio mwisho wa safari ya maisha yako. Habari tena za leo. Naamini Mungu anaendelea kuwatunza. Tunaendelea tena na kipindi chetu. Majina yangu naitwa Betty Zani. Tunaendelea tena kujifunza na kutiana moyo katika vipengele mbalimbali vya maisha, hasa katika mazingira ya jamii inayotuzunguka. Leo nimesikia tuzungumzie kidogo kitu cha wajane, mazingira ya ujane. Na mazingira ya ujane yamekuwa kidogo ni mazingira ambayo watu wengi wanayachukulia kwamba ni mazingira ambayo mtu anatakiwa kuhurumiwa sana, au mtu anatakiwa kulialia wakati wote, au mtu anatakiwa yani awe tu ni mtu wa kusaidiwa. Nataka nikwambie kwamba ujane ni kati ya sehemu ambayo mwanadamu anakutana nayo akiwa katika safari ya kuishi hapa duniani, na hakuna mtu ambaye huwa anachagua kuwa mjane. Unajikuta kwamba tayari umetokea wewe ni mjane, na ni mipango ya Mungu katika njia ambayo tunaendelea kupita tukiwa katika safari katika maisha ya hapa duniani. Nataka nikutie moyo mjane ambaye unanisikiliza siku hii ya leo, ya kwamba kufiwa na mume sio mwisho wa safari, au kufiwa na mume sio mwisho wa maisha yako. Naamini ya kwamba kuna maisha hata baada ya mume kuondoka duniani. Inaweza ikawa ni kipindi ambacho kina maumivu makubwa, na ni kipindi ambacho wakati mwingine kinakuwa kimebeba aibu kubwa, na kinakuwa ni kipindi ambacho hakina ladha. Na mara nyingi huwa nasema steji zote za maisha ambayo mwanadamu anapitia huwa kunakuwa na maandalizi. Tunajua kwamba mwanadamu huwa anazaliwa, wazazi huwa wanafanya maandalizi ya mtoto kuzaliwa, lakini kuna kuoa na kuolewa. Huwa kuna kuwepo na maandalizi kwa ajili ya harusi. Lakini inapofika steji ya kufa kunakuwa hakuna maandalizi. Wewe ambaye unakuwa umebaki hujawahi kufanya maandalizi ya kwamba nategemea kwamba mwenzangu anaondoka siku fulani. Inakuwa ni kitu cha ghafla. Na sasa kwa sababu ni kitu cha ghafla, ni kitu ambacho kinakuwa kinakupitisha katika maumivu mengi, kwa sababu unaingia kwenye swala la ujane, na mara nyingi, tuseme mara zote, unakuwa hujajiandaa wala hujategemea kwa mazingira hayo ya kwamba utakuja kuitwa mjane. Na katika kipengele ambacho kinahitaji neema kubwa sana ya Mungu ni katika hiki kipindi cha ujane. Na ndio maana katika kusoma kwangu kote Biblia sijawahi kukutana na andiko linalosema mara baada ya mke kufa. Sijawahi kukutana na andiko linalosema Mungu atakuwa mke kwa mume aliyeachwa. Haijawahi kutokea. Unasikia tu sentensi inasema Mungu atakuwa mume kwa wajane, kwa sababu Mungu huwa anaelewa maisha ambayo anapitia mtu anaitwa mjane. Leo nataka nikutie akili mjane mwenzangu. Kuna mjane mmoja yupo katika Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Kuna mjane mmoja alifiwa na mume wake ambaye alikuwa ni nabii, mtumishi wa Mungu. Na huyu baba baada ya kufariki, tunaona ya kwamba alikuwa amechukua mkopo na akawa ameweka watoto wake kuwa rehani. Na mke wake alikuwa anajua, kwa sababu kama asingejua asingeenda kwa nabii Elisha kumwambia ya kwamba mume wangu amefariki Na wale wanaomdai mume wangu wanataka kuja kuwachukua watoto wangu kwenda utumwani. Nataka nizungumzie hii habari ya huyu mjane wa kwenye hiki kitabu Wafalme wa Pili sura ya 4. Alikuwa ni mwanamke ambaye baada ya kufiwa hakukaa chini kuendelea kulia. Hakukaa chini kutaka kuendelea kupata ufadhili kutoka mahali. Hakukaa chini kutaka kuendelea kuhurumiwa. Kitu kikubwa ambacho kinawakuta wajane wengi na kinawafanya waendelee kukandamizwa chini ni kwa sababu anashindwa kukubaliana na ile hali au na yale mazingira aliyokutana nayo, alafu anataka kuendelea kuhurumiwa tu wakati wote, anataka tu kuendelea kusaidiwa wakati wote. Kumbe unapokutana na mazingira ya namna hiyo, unachotakiwa kitu cha kwanza, lazima ukubali. Lazima ukubali kwamba tayari mimi ni mjane na yamenikuta. Hakuna namna yoyote ya kugeuza sentensi mahali hapo kwamba wewe sio mjane. Tayari unakuwa ni mwanamke ulioondokewa na mume wako. Sasa kitu kikubwa unachotakiwa, kubali kwanza ile hali ndani ya moyo. Immediately unapoikubali ile hali, Roho Mtakatifu anaachilia ndani yako hekima ya kuweza kuyaishi mazingira ya ujane. Na utakapokubali tu ndipo utakapoanza kugundua ya kwamba kuna wajane wengine ambao walikuwepo na walipita katika kipindi cha ujane na Mungu aliwasimamia na wakavuka salama. Ndipo tunapokutana na huyo mjane ambaye mume wake alifiwa na alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa akidaiwa, lakini yule mwanamke hakukubali kuendelea kukaa ndani, kuendelea kulia na kutafuta huruma za watu. Alichokifanya, akanyanyuka akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha na kumwambia ya kwamba mume wangu amefariki na alikuwa akidaiwa, na wale wanaomdai wamekuja wanataka kuwachukua watoto wangu kwenda utumwani. Elisha akamwambia, una kitu gani nyumbani? Akamwambia, nina chupa ndogo ya mafuta. Akamwambia, ilete hiyo chupa ndogo ya... Akamwambia, kwanza nenda kakusanye vyombo uniletee. Kwa hiyo akamwambia aende mahali ambako anaweza kupata vyombo ili viende kwa mtumishi wa Mungu. Na baada ya kuvipeleka vile vyombo, akamwambia niletee hiyo chupa ndogo ya mafuta ulionayo. Akapeleka ile chupa ya mafuta. Neno la Mungu linasema yakamiminwa yale mafuta katika vile vyombo, vile vyombo vikajaa. Akamwambia chukua, nenda kayauze, na hela utakayoipata kamlipe yule anayekudai, lakini pia hayo mengine yanayobaki nenda kayauze, kwa sababu ulikuwa ndio mtaji wake wa kuanzia maisha. Mjane unayenisikiliza, narudia kukwambia sentensi hii ya kwamba kufiwa na mume sio mwisho wa safari ya maisha yako. Endelea kutazama mbele. Yuko Mungu ambaye anao uwezo wa kukupa jambo jipya la kuendelea katika maisha. Cha msingi, usibweteke nyumbani, usitegemee huruma za watu. Ingia, fanya kazi. Fanya kazi na Mungu ataweka baraka katika kazi unayoifanya. Na baada ya kazi yako kubarikiwa, utashangaa Mungu akikuinua hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi huwa nasema mtu kuitwa mjane sio kwamba ndio uonekane una kilema, sio kwamba ndio uonekane ni mtu ambaye hufai au stahili, ni mtazamo wako mwenyewe. Lakini ukishajijua wewe ni mjane na Biblia inasemaje kwa habari ya mjane, utarudi kwenye neno la Mungu, utalisoma, alafu utasimama kwenye neno la Mungu. Cha msingi, hakikisha ya kwamba unakuwa ni mwanamke ambaye unakubali kufanya kazi. Wengine nimewahi kuzungumza nao mahali wakasema, mume wangu amekufa hajaniachia hata mtaji. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nisaidiwe mtaji kwa ajili ya kuanza biashara. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nguvu ambazo Mungu amekupa ukawe ni mtaji wako wa kwanza. Unaweza kwenda hata kwenda kwenye mashamba ya watu kutafuta vibarua, lakini pia unaweza hata ukaenda kwenye nyumba za watu kuanza kutafuta kazi. Ukifika kwenye nyumba ya mtu ukafua, ukifua nguo unashangaa unalipwa shilingi 10,000, unalipwa 15,000. Ukifanya mara 10 tayari una 150,000, umepata mtaji.
Kwa hiyo usitegemee kupata mtaji kutoka kwa watu wengine wakati Mungu ameiachilia nguvu ndani yako. Madamu una mikono, una miguu na Mungu amekupa afya, nyanyuka, anza kutafuta vibarua kwa kutumia nguvu zako mwenyewe. Kwa sababu utakapotumia nguvu zako, watu watakulipa fedha. Ile fedha utakayolipwa ndiyo itakayokuwa mtaji wa kile kitu ambacho unakihitaji kwa ajili ya kuendeleza maisha yako pamoja na familia yako. Endelea kusonga mbele. Mjane, inuka, maana wewe umeitwa kuwa mke wa Mungu na Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Anatazama kitu gani ulicho nacho ili akibariki hicho kidogo, kama vile chupa ya mafuta ya mjane ilibarikiwa na yakatokea mafuta mengi na akaweza kwenda kulipa deni alilokuwa anadaiwa na watu ambao walimkopesha fedha mume wake. Kwa nataka nikwambie mwanamke mjane unayenisikiliza, unaweza. Katikati ya mazingira hayo ulio nayo unaweza. Hata kama vitu hakuna ndani, hata kama wakati mwingine unaweza ukakuta mjane anapitia kwenye mazingira ya familia, kutaka kupokonywa mali, kutaka kuchukuliwa vitu. Nakwambia unaweza mwanamke, hata kama wamechukua kila kitu katika familia yako, lakini wakakuachia Yesu uliye naye pamoja na nguvu ulizonazo, unaweza tena kuanza mwanzo. Wanasema liko tumaini kwa mti uliokatwa, ya kwamba kwa harufu ya maji unaweza ukachipuka tena. Kama mti unaweza ukachipuka kwa harufu ya maji, sembuse wewe ambaye una Mungu ndani yako. Mwanamke mjane, inuka, anza tena kwa upya. Mungu anaweza, na utakuwa mwanamke wa tofauti na mwanamke wa ajabu katika hii dunia. Nataka nikwambie, watoto ambao mume wako amekuachia wanakutazama wewe na wala hawaangalia kwamba hapa mama hana pesa. Wao wanahitaji kwenda shule, wanahitaji kula chakula, wanahitaji kuvaa mavazi. Mwanamke, nyanyuka, usijihurumie. Kuitwa mjane sio mwisho wa safari, bali pale ambapo mume wako ameishia, hapo ndipo ambapo Mungu sasa anaanza pamoja na wewe. Kwa hiyo nataka nikwambie, usiogope, usiogope, hauko peke yako. Mwanamke, jitie nguvu, simama, anza kujiingiza katika shughuli mbalimbali za kipato ili uweze kujikimu wewe pamoja na uzao ambao mume wako amekuachia. Ninao uzoefu na ninamwamini Mungu aliyenivusha mimi atakuvusha pamoja na wewe. Najua kuna nyakati za aibu, ziko nyakati za fedhea, lakini Mungu yuko pamoja nasi, Mungu yuko upande wetu. Na hiki kipindi cha ujane mara nyingi sana wakati wa misiba, kuna mahali niliwahi kwenda kujifunza, wakasema kwamba mwanaume anapoondoka duniani ni kama vile kipindi ambacho Yesu alikufa, alafu pazia la hekalu likapasuka. Pazia la hekalu lilipopasuka ndipo watu walipogundua kule ndani ya hekalu kuna kitu gani. Sasa ndivyo inavyokuwa hata mwanaume anapofariki. Mara nyingi mwanaume anapofariki mambo mengi yanakuwa wazi, mambo mengi yanakuwa peupe. Sasa unaweza ukajikuta wakati mwingine kwamba je, ninaweza nikainuka tena? Ninaweza nikatembea? Mbona nimekutana na mambo mengi ya aibu? Mbona nimekutana na mambo mengi ya fedhea? Nataka nikwambie mwanamke mjane, hicho ni kipindi ambacho unapofiwa na mwanaume kinatokea kwenye maisha. Na usiogope maneno ya watu, usiogope aibu, usiogope fedhea. Iko damu ya Yesu ambayo wakati wote inatusemea maneno mazuri. Na mimi nikifika tu mahali nikigundua ya kwamba wazo la Yesu ni zuri juu yangu wakati wote. Ukisoma ile Yeremia 29:11 anasema, najua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kipindi unacho mume wako ametoka kufariki, I say ni kipindi kigumu chenye maumivu makali sana. Na wakati mwingine unaona hata wale ambao ulitegemea watakuwa pamoja na wewe, unakuta wamekuacha, wamekaa mbali na wewe. Wale watu ambao ulikuwa unategemea kwamba watakufunga mkanda, watakushika mkono wa kulia na wa kushoto, unashangaa wote wametawanyika. Nakwambia hivi, wanaweza wakaondoka wote, lakini yuko mmoja peke yake ambaye hawezi kukuacha.
Jina lake anaitwa Yesu, na yeye ndiye anayeweza kufuta aibu na fedhea ambayo imekukuta kwenye maisha yako. Mwanamke, usiogope, simama pamoja na Yesu. Liko tumaini kwa Bwana, na ninaamini unayo nafasi ya kuendelea kusonga mbele. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.